Msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu ya Ndoa ya Mafia na hii ni sehemu ya pili. Lakini kabla hatujaendelea nikukumbushe tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Upo sahihi kabisa baba mkwe. Hii leo ndo siku yake ya mwisho kutapeli. Kwa hiyo bebeni vitu vyenu kama nyongeza ya mahali, ila mke wangu naomba mmwache. Sauti hiyo ilimshtua kila mmoja na kila mmoja ilibidi ageuke huku akiwa na maswali 200 kidogo kichwani mwake juu ya Salim kuwa macho. Basi tuendelee na sehemu hii ya pili msikilizaji. Oh, baba mkwe. Mbona hujibu? Sauram, njoo huku kwangu. Wewe ni mke wangu ujue. Hakuna aliyekuwa anajibu kwa Salim. Mwisho aliona sasa huu ni ujinga, bora waondoke tu. Mengine watayajua huko maana wao wapo wengi na Salim yuko mwenyewe, hawashindwi kumdhibiti. Walimfuata ili wampige huku Sauram akisimama pembeni akiwa bado haelewi. Mzee Majaliwa, Wizo, Faraja na Juma walimfuata Salim ili wamnyoshe, ila Salim alisimama tu bila hata kujitingisha. Walimvamia wote wanne, ila kabla hawajamgusa alitokea Moses akiwa na mjeredi. Alijua kuwacharaza hadi wakagaragara. Kila wakinyanyuka hivi wanayo, wakifanya hivi wanayo, hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumfanya chochote Moses. Sauram akiwa haelewi afanye nini, Salim alianza kumfuata. Kitendo cha Salim kumfuata alihisi kutetemeka na kuanza kukimbia kumkimbia Salim, ila Salim hakuwa na haraka naye, maana eneo lile lote alikuwa analijua vyema. Moses aliwakamata watu wanne na kuwafunga mikono yao na miguu, huku akiwafunika sura zao na kuwapeleka kwenye chumba kimoja cha giza. Huku Sauram alikuwa bado akikimbia anatafuta pa kujificha. Akiwa porini, mbele giza, nyuma giza, alibahatika kujificha nyuma ya mti huku akijua kabisa hapo kuna usalama. Kweli kulikuwa hakuna usalama, maana Salim hakufika. Ila kama ujuavyo, kichaka ama poli kunakuwaga na viumbe wengi sana. Sauram alihisi ubaridi ukimpita miguuni kama kamba iliyojifunga. Moja kwa moja alijua ni nyoka. Uvumilivu ulimshinda akajikuta akipiga kelele na kusababisha nyoka amng'ate. Ah! Msaada! Salim aliwasha tochi yake kwa kumuona Sauram akiugulia maumivu akiwa kadondoka chini ya mti porini. Nyoka baada ya kumuona Salim alikacha mbio. Salim hakuwa na shida na nyoka. Alimwahi Sauram na kumnyanyua huku Sauram akiwa haamini kama atasalimika. Sauram, Sauram, usijali, utakuwa sawa mke wangu. Vumilia tufike ndani, sawa mke wangu. Sauram alijua akifika huko ndani hana jipya zaidi ya kuuawa na Salim. Kwa alichokifanya hakudhani kama atakuwa na msamaha. Salim, tafadhali, na wadogo zangu wawili ni wadogo. Najua Sauram, wapo salama. Wewe subiri kwanza upate tiba. Sauram alitulia huku sumu ya nyoka ikizidi kumsambaa mdogo mdogo mwilini mwake. Salim alimfikisha chumbani ambapo ndo kitanda kilikuwa kikirejeshwa na kutandikwa vyema kabisa na Moses, huku wengine wakiwa wamezimia bado, kasoro tu Salim na Moses pekee. Sauram alilazwa kitandani, kisha Salim alimpatia huduma ya kwanza kwa kumfyonza sumu yote ya nyoka mwilini Sauram akiwa kazimia hajielewi. Kisha Salim alianza na tiba mdogo mdogo mpaka alipoona tayari kabisa hapa mtoto mrembo yupo salama. Wewe ni mrembo sana. Unapendeza zaidi ukiwa pambo kwenye moyo wa mtu, ila sio kufanya kazi hatari kama hizi. Ni kuachia wanaume tu. Hatimaye ni asubuhi kulipambazuka. Ndani ya nyumba kila kitu kilirejeshwa kama kilivyokuwa hapo awali. Huku watu ndio walikuwa wakiamka mmoja baada ya mwingine, wakishangaa ilikuwaje wakasinzia. Moses alikuwa jikoni akikorofisha jiko. Mama yule kikongwe aishiye kwenye hiyo nyumba alijihisi mwenye hatia kuchelewa kuamka haraka. Basi alielekea haraka jikoni na kuanza kuandaa vyombo aoshe. Mama, acha. Niache? Wakati nimezembea majukumu, bosi atakasirika na isitoshe ndo mara yake ya kwanza kuleta mwanamke tena wa ndoa. Najua ndo maana kaamua kutuachia muda wake ili tu ajivinjari na kipenzi chake. Mwanamke mzuri kama yule hadi namuonea wivu bosi. Wewe usiongee hivyo, wakikusikia. Basi kila mmoja alikuwa akiamka alikuwa akishangaa imekuwaje akalala muda mrefu namna hiyo na sio kawaida. Huku wengine wakiwaza ni kipi ambacho kinaendelea na kipi watatendewa kwa uzembe wa kulala muda mrefu. Kila mmoja haraka alirejea kwenye majukumu yake. Asilimia kubwa ya watu waishio kwenye nyumba hiyo ni wanaume. Ndani ya chumba kimoja kidogo ndani ya nyumba ile alionekana Salim akiwa amekaa na watoto wawili wadogo ambao ni Salama pamoja na Abu, wadogo zake na Sauram, huku akiwasaidia kufanya homework zao. Walikuwa na maswali mengi sana juu yake ila hakuacha kuwajibu. Mwisho aliwaandaa na kuwachukua hadi kwenye gari. Huku alimkuta dereva wake akijinamia akiwa anaona aibu, maana alihisi kama ana hatia ya kulala usiku kucha bila hata kushtuka, na ingetokea dharura bosi anahitaji kwenda sehemu ingekuwa hatari zaidi kwake.
Usijali, wewe peleka watoto shule. Na kuanzia leo hii itakuwa ni kazi yako. Asubuhi unapeleka shule na jioni unarudisha. Sawa bosi. Lakini vipi kuhusu wewe? Nani atakuwa dereva wako? Wewe bila shaka, kwani muda wote utakuwa na watoto? Okay, sawa bosi. Ingieni kwenye gari. Basi Salim alirejea ndani huku walinzi wake wakishusha vichwa vyao kuonesha wana aibu kwa kilichotokea, maana wamefanya makosa makubwa. Alijongea mpaka kwenye chumba chake alipolala mke wake, na Sauram alikuwa bado kalala. Ndio kwanza alikuwa anajigeuza huku na kule. Salim alipeleka mkono wake kichwani akawa anazipapasa nywele zake. Sauram alihisi kuna mtu anamshika. Matukio ya usiku yakamjia na haraka sana akakurupuka na kuamka alipolala. Alipoiona sura ya Salim uoga ulimjaa akaogopa sana. Tafadhali, naomba unisamehe Salim. Niache niende. Wadogo zangu wananisubiri. Niache niende, siwezi kuishi hapa. Nakuomba niondoke. Usiseme huwezi kuishi hapa, lazima uishi hapa. Hapa ni kwako, ni nyumbani kwako. Wewe umeolewa. Hayo yaliyopita mimi sitaki kujua. Nachojua nimekuoa basi. Salim aliongea kisha akanyanyuka na kwenda kufungua mlango uliokuwa ukigongwa. Aliingia Moses na chupa ya chai pamoja na vitafunio. Salim alichukua na kuandaa huku Moses akiondoka baada ya kuwapa salamu zao. Salim, hapana. Kwa nilichokifanya jana najua huwezi kunisamehe. Mpaka hapo nadhani unajua kabisa mimi sikupendi. Niliolewa na wewe kwa sababu zipi? Umeshajua na bado unasema ni mke wako. Acha utani. Najua kwamba huniamini ila Mr. ni na hapo unatakiwa unywe chai kwa kutulia, upunguze mawazo. Mimi sikuwazii ubaya wowote ule. Mimi nakupenda. Nilikuoa nikiwa najua haya yote. Kwa hiyo sijali nifanye nini. Naomba unifanye mimi niwe mwanaume wako wa mwisho. Nakupenda. Salim alimkabidhi kikombe cha chai na kumwomba anywe huku na yeye akinywa. Sauram alishindwa hata aanzie wapi kunywa chai, maana alikuwa na hofu ya hali ya juu. Akiwaza vipi anaendelea kuishi hapo, wadogo zake wataishi vipi? Na je kama kawekewa sumu kwenye chai itakuwaje? Aliweka kikombe chini. Umeogopa kunywa chai? Kwa nini? Kwa sababu sikuamini. Unahisi kuna sumu? Sauram alijitahidi huku akisikilizia maumivu ya kidonda cha nyoka. Alishuka chini na kumpigia magoti huku akimuomba kwa hali na mali aachiwe huru. Naomba tafadhali, niache niondoke. Vipi kuhusu wadogo zangu? Nataka kujua juu ya wadogo zangu. Nakuomba niache niende. Wadogo zangu wananitegemea mimi. Sauram, hem kunywa chai, haina sumu. Na kama unaogopa kunywa hiyo chai, nipe mimi afu kunywa hapa ya kwangu. Afu upumzike. Kuna kazi nafanya na nikimaliza tutaongea baadaye. Sauram hakuweza hata kupeleka chai mdomoni kwake, zaidi alikuwa akilia tu. Ndipo akakumbuka kuwaulizia wenzake kama yeye yuko hapa na wengine wako wapi. Maana mara ya mwisho walikuwa wakipigwa mijeledi. Na babangu yuko wapi? Yuko wapi babangu pamoja na kaka zangu? Wako mahali salama. Wewe kunywa chai afu ndio utawaona. Nieleze wako wapi? Umefanya nini? Niambie wako wapi? Sauram. Sauram. Salim aliita kwa hasira hadi mishipa ya kichwa ikasimama na kumfanya Sauram amuogope sana, akiwa haelewi mbona kawa hivyo. Akakumbuka ni juzi tu alipigwa roba shingoni mwake. Alifunga mdomo wake vyema. Sipendi kuulizwa swali moja mara mbili mbili. Utaniudhi. Nimekuambia kaa kwa kutulia. Sihitaji chochote zaidi ya utulivu wako humu ndani. Na usitoke ndani ya hiki chumba mpaka nirudi. Si unanielewa? Salim alimaliza kuongea kisha akanyanyuka na vyombo huku akimwangalia Sauram jicho la kutisha. Alifungua mlango wa chumba na kutoka. Sauram muoga ulimjaa, akaona sasa hapo sio sehemu ya kukaa kabisa. Kama ataogopa na kushindwa kufanya utaratibu wa kuondoka, wadogo zake watakuwa hatarini. Alifungua dirisha la chumbani kubwa na zuri mno. Alishusha macho yake chini maana alikuwa chumba cha juu. Aliona wanaume wengi sana ndani ya suti nyeusi wakiwa kwenye doria kama vile wamepewa taarifa kuna mhalifu atapita hapo. Mungu wangu. Wote hao walinzi wake. Mbona ameshika bunduki mikononi mwao? Ah, sikutarajia hili jamani. Nitegemea huenda hakuna watu wengi. Au ndio maana tumenasa kwenye mtego wao. Sasa nifanye nini mimi? Nifanye nini niondoke hapa? Alitumia muda mwingi sana akiwaza kipi afanye ili atoroke pale. Alipata wazo na kuanza kukiangaza chumba. Alikiangaza chumba kwa ukubwa wake pamoja na kabati la nguo kwa kuwa ndio chumba ambacho alikifikia na Salim. Alijua kabisa kutakuwa na nguo za Salim. Alikimbilia kabati na kufungua ili avae nguo za Salim, atoke kama wa kiume.
Ila alistaajabu kukuta hakuna nguo ya kiume hata moja. Ni dhahiri Salim alikuwa hatumii chumba hicho. Nguo za kike mpya mpya ndo zilijaa ndani ya chumba hicho. Alifungua, aliona dressing table pembeni. Akafungua drawer akakutana na urembo wa kutosha. Afu kila kitu kilikuwa ni kipya. Na drawer ya chini ilikuwa na pesa nyingi mno. Mungu wangu. Vitu vyote hivi hadi napagawa. Hilo sio la muhimu. Lengo ni kuondoka hapa. Aliona kimlango kimoja pembeni kidogo. Akahisi huenda huko sasa atapata chochote. Akawahi kufungua. Alistaajabu kukuta ni chumba cha kila aina ya nguo, kila aina ya wigi, kila aina ya viatu, alafu vyote bei, yani vyote vya bei kali. Na vilikuwa ni vipya. Alipata uoga na kuhisi huenda Salim ana mwanamke. Alijiuliza afanye nini atoke haraka, ila kabla hajatoka alishangazwa na jambo moja ambalo hakulitarajia. Baada ya kuona midoli mingi ambayo anakumbuka vyema aliletewa na mtu siku moja pamoja na mikufu ya kutosha. Kisha akamwambia kuwa yeye atachukua mmoja unamtosha. Basi kisha akaandika shukrani kuwa yeye anashukuru na akaandika jina lake kwamba ni kutoka kwa Sauram. Ha! Sikutegemea kama ni Salim. Kumbe alikuwa Salim. Ndio maana aligundua mchezo wetu. Ina maana ametufuatilia muda mrefu. Kilichomstajabisha zaidi ni kuona picha yake ya mchoro akiwa amesimama gorofani huku akilia. Jamani, ina maana hata hii siku Salim alikuwepo na huenda hata harusini alikuja. Mungu wangu. Ile ni hoteli yake ambayo tulifanyia sherehe. Nimekwisha Sauram mimi. Kumbe Salim sio mtu wa kumwendea vibaya. Huyu ni mtu wa kumwendea polepole. Siwezi kutoroka sasa hivi. Inabidi nitulie tu ili nijue ni kipi nianzie, kipi nimalizie. Wakati huo Salim alifika kwenye chumba ambacho waliwekwa kina Wizo. Wakiwa wamefungwa, Moses alimfungua mmoja baada ya mwingine na kuacha huru. Hakuna aliyetaka kujibu zaidi ya kuangaliana tu. Salim alisogea na vikombe vya chai akawapatia mmoja baada ya mwingine, huku akiwasisitiza wanywe, afya zao zikae sawa, maana kinachoenda kutokea kwao ni siri yake mwenyewe. Baada ya muda walitolewa kabisa kwenye hicho chumba na kupelekwa kwenye chumba kimoja safi sana. Na daktari alifika kuwapa tiba ndogo ndogo kila mmoja. Kila mmoja akakaa sawa, japo maumivu hayakuisha kabisa. Na Sauram atakuwa wapi? Mbona tumenyamaza kama hatujui kinachoendelea? Faraja alihoji. Ni kweli mzee, mbona hatumuulizii Sauram? Wizo pia aliongea. Yule msenge kasema tujiweke sawa. Ratiba atatupa mwenyewe. Huenda anajua Sauram alipo. Tusiwe na haraka. Maana tumefanya mambo kwa haraka haraka, mwisho tumewahi na haijawahi kutokea kukamatwa. Juma aliongea. Msiongee sana. Sauram atakuwa sehemu salama tu. Inaonyesha huyu kijana anampenda sana Sauram. Anampenda. Kwa hiyo hawezi kumdhuru. We mzee, wewe unaanza kweli? Mtu gaidi vile afu useme anampenda Sauram? Hapana. Hatuwezi kumwacha Sauram. Hata tukifanikiwa kuondoka hapa, hatuwezi kumwacha. Faraja aliongea hivyo. Basi walimaliza kuvaa, maana walipewa muda wao na wakawa wamejiweka sawa, kisha wakatolewa na kupelekwa kwenye chumba kimoja kikubwa sana. Kina meza kubwa sana na viti vya kutosha vilivyopangiliwa. Ukiangalia tu unajua kile chumba kipo kwa ajili ya vikao tu. Walikaa na kuwekewa soda na bia za kutosha, tena za bei kali kali. Kila mtu atumie kinywaji anachotaka. Ila kulingana na hali, hakuna aliyekuwa anaweza hata kugusa kinywaji. Kwani wewe ungeweza, msikilizaji? Msiogope. Mnajua kuwa nyinyi ni wageni wa heshima sana kwangu. Lazima niwakirimu. Tumieni chochote kile ambacho mnakitaka hapo mezani. Salim aliongea, kisha Moses akawa ameingia na matranka manne. Tena alikuwa ni makubwa makubwa yaliyofungwa vizuri, akaweka mezani, kisha akakaa. Msimshangae huyu anaitwa Moses, ni kijana wangu mimi, au naweza kusema kuwa ni mshikaji wangu. Najua jana ndo mlimuona muda na waadhibu. Na hapo awali katika uchunguzi wenu hamkuwahi kumuona, ila leo ndo mmemuona. Moses ni kama kivuli changu, hakionekani gizani mpaka kuwe na mwanga. Hata kama ni hafifu basi hujitokeza. Moses alikaa kwa ustaarabu mezani na kuchukua chupa moja ya wine akaanza kunywa mdogo mdogo huku akimwangalia Salim. Salim alimkonyeza Moses. Moses akainuka na kufungua matranka. Mzee na vijana wake walistaajabu huku wakiwa wametoa macho kama mijusi, yani hawakuamini kama ni pesa mbele yao. Pesa? Juma alinena. Ni pesa? Wizo pia alidakia. Zote hizi za nini? Faraja alihoji. Mzee Majaliwa alikaa kimya, hakutamka hata neno moja zaidi ya kumwangalia Salim ili ajue nini ambacho ataongea.
Najua unajiuliza kwa nini nimeleta pesa hapa. Si ndio baba mkwe? Acha kujizungusha wewe, wewe ni mwanaume, ongea kama mwanaume. Ni rahisi tu. Ni hivi. Najua vyema kuhusu nyie, najua biashara zenu, najua mnachokifanya na kingine mnamtumia vibaya sana Sauram wangu. Kisa tu mjipatie kipato kwa sababu tu Sauram sio binti yako. Na kibaya zaidi unamtishia juu ya wadogo zake. Maskini binti ya watu yatima anakuita hadi baba japo unamnyanyapaa. Kwa hiyo unamaanisha nini? Huwa sipendi kuingiliwa nikiwa naongea. Na sipendi kuulizwa maswali mara mbili mbili. Tulia utanielewa. Nafanya hivi kwa sababu nampenda sana binti Sauram. Na hapa nahitaji abaki kama mke wangu. Ni mke wangu tangia hapo nimefunga naye ndoa, kwa hiyo sihitaji maigizo. Hizi ni pesa. Za tranka moja zina thamani ya kila kilichopo ndani ya nyumba hii, kasoro binadamu wake. Na nyie mlihitaji mkauze vitu ili mgawane. Sasa mimi nimewarahisishia, kila mmoja achukue fungu lake. Haina haja ya kugawana chochote, ila maisha ya mke wangu na familia yake yatabaki mikononi mwangu. Ikiwezekana mpotelee kabisa, yani mpotee kabisa, na msiwahi kurudi wala kuonekana kwenye macho yake. Kila mmoja alikaa kimya kusikiliza anaongea nini, huku Faraja roho yake ikiwa ikimuuma. Yaani alijikuta anajuta kumtumia Sauram kama kitega uchumi, huku yeye mwenyewe akiangalia. Salim akiwa bado anaongea, Faraja alisimama kwa hasira na kupiga meza kwa nguvu kwa kutumia mkono wake. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Salim na wengine wote walipagawa na kumwangalia vyema kinachofanya apinge ni kipi. Haiwezekani Sauram abaki hapa. Umemuoa ndio, lakini sio mke wako. Hajakupenda na wala hajaridhia kuolewa na wewe. Hatuwezi kumwacha. Wewe. Wewe. Unatafuta kifo si ndio? Moses aliongea. Faraja akaona sasa akiongea akiwa amekaa kwenye kiti hawezi kusikika. Akainuka na kumfuata Salim. Kumkaribia Salim tu jamani msikilizaji ni kosa. Moses alinyofoa bastola kutoka mgongoni kwake ambapo huwezi hata kudhania kama kaweka silaha. Moja kwa moja kumwekea Faraja kichwani akiwa na maana ya kwamba akisogeza tu unyayo amekwisha. Basi watu wote mle ndani walishtuka hatari kuona bastola huku Salim akiachia kicheko cha dharau. Alimfuata Faraja na kumrudisha taratibu kwenye kiti chake akae, kisha akamwambia, "Mimi naitwa Salim. Binti anaitwa Sauram. Majina yameendana. Ni mdogo mdogo miaka 24, mimi 34. Tumeendana. Bado naweza kumlea. Nina pesa, nina utajiri wa kutosha ambao utamfanya aishi maisha ambayo anayataka, ambayo wewe huna. Nina uhakika wa kumpa furaha na kicheko bila kufanya ubaya wowote, wewe huwezi. Na kingine, nina ulinzi. Yaani ninaweza kumlinda wakati wowote asikutwe na lolote, kwa sababu najiamini. Siogopi silaha yoyote. Hivyo kaa kwa kutulia. Hii pesa ni kama mtaji kwako. Kapambane uwe kama mimi. Ikiwezekana uwe zaidi ya mimi. Ndio muijie Sauram. Okay? Faraja alichukia kwa kuona dharau anazoonyeshwa kisa hana pesa. Ilibidi tu atulie huku hasira zikiwa zimemfura kweli kweli. Wenzake walimshangaa maana hawakutegemea kama atareact kama hivyo. Ndio kwanza waligundua kama anampenda Sauram, ila alikuwa kimya siku zote. Kwa sasa huwezi kuwa naye kwa sababu kashakuwa wa kwangu. Kwa mikono yako umemleta kwangu. Hata kama ulimpenda mkiwa bado mpo wote katika kituo cha kulelea yatima, ila bado umemkosa maana umeshindwa kumpambania na umemgawa. Wewe umejuaje kama Sauram na Faraja wamelelewa katika kituo kimoja cha watoto yatima? Mzee alihoji. Wewe kwako hayo sio muhimu, ila kiustaarabu tu. Bebeni mzigo wenu, kila mmoja achukue 50 zake. Asitokee mtu wa kumsogelea Sauram wala wadogo zake hata kwa pua. Si mnanielewa? Juma na wenzake walichukua pesa na kuona haina haja ya kugombana kisa Sauram. Kama ni maisha ya kung'aa, haya hapa tayari yapo mbele yao. Basi walichukua na kuondoka zao wakiwa wawili. Kisha mzee Majaliwa alichukua pesa na kuanza kuondoka akiwa anamkumbuka Sauram kwa kila jambo. Namna alivyokuwa akimtumia kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kimoyomoyo alikuwa akimuomba msamaha. Shughuli ikaja kwa Faraja. Alichukua pesa ila alishindwa kabisa kupiga hatua. Ila bado Moses alimuonesha mlango na kumnyoshea bastola atembee na Yesu. Msikilizaji, Sauram alikuwa akitembea chumba na chumba akiwatafuta wenzake ili awaambie anachokijua kuhusu Salim. Hakufanikiwa kuwaona.
huku walinzi walikuwa wakimwangalia bila kuelewa kipi wafanye. Ndo katika kukimbia kimbia akapamiana na mama kikongwe aishie kwenye hiyo nyumba, akamsalimia akiwa na papara. Ai, jamani mkwe, mbona umeondoka chumbani kwako? Unafaa utulie. Siwezi kutulia. Babangu uko wapi? Mama yule alimwangalia alivyokuwa na pupa, akamuonesha dirisha la chumbani. Akatoka aliposimama akakimbilia dirishani. Hakuamini kuwaona wenzake wakipanda gari waondoke, huku yeye akiwa kaachwa hapo. Aliita kwa sauti, "Baba!" Alipoita hivyo, sauti hiyo ilipenya kwenye sikio la kila mmoja. Isitoshe ilikuwa ni asubuhi na wanaishi ni porini, kwa hiyo utulivu umeshika nafasi yake. Baba yake pamoja na wenzake walisimama na walishindwa kuingia kwenye magari. Sauram alianza kukimbia mbio akitaka wafikie ndugu zake. Ila muda anateremka kutoka gorofani ndo afike sebuleni atoke nje, Salim aliwaamuru waondoke, hawaruhusiwi hata kumuona. Waliwasha gari na kuanza kuondoka huku Faraja roho ikimuuma sana na kujilaumu sana. Sauram alifika chini, akaona ndo anaishia, roho ilimuuma sana. Ila hakukata tamaa. Yaani aliendelea kuwakimbilia akiwaomba wamsubiri wasimwache. Ila hakuna aliyesimamisha gari na kila mmoja alikuwa kwenye gari yake na akapewa dereva wake kwa muda. Jamani simameni. Msije mkaniacha hapa jamani, nitakufa mimi. Na maana mmesahau wema wangu. Kauli hiyo ilimgusa kila mmoja, ila hawakuwa na jinsi zaidi ya kuondoka kama alivyotaka Salim. Salim alimwangalia tu alivyokuwa akiwaomba wenzake kwa kilio kikubwa na msisitizo wa kusimama ili waondoke naye. Ila haikuwa hivyo. Mwisho gari zilitokomea kabisa nje ya fensi na kushika barabara. Safari ikaendelea. Sauram alikaa chini kwa machungu akiwaza wadogo zake. Wataelewa nini kama wakiambiwa kuwa dada yao harudi? Moses alimwangalia Salim akiwa na fikra labda Salim atamwendea, ila ilikuwa ni tofauti. Salim aligeuza njia na kurudi ndani. Moses ilibidi amfuate ili ajue kwa nini kafanya vile. Ulitaka nikambembeleze ili aje ndani? Huo utoto mimi sina. Lakini bosi, ni mkeo huyo. Mke wako kabisa wewe kwa sasa. Inabidi umueleweshe kwamba kwa nini ndugu zake wameondoka na kumwacha ili asiendelee kuwafuatilia wala kuwalilia. Haina haja, kwa sababu hata ukimwambia kuwa wamekubali pesa na kumwacha yeye, hapa hawezi kuamini kabisa. Ukweli ataujua mwenyewe. Kwa hiyo asitokee mtu akwenda pale hata kumgusa na kumwambia aje ndani. Ni yeye sasa, akitaka aje, akitaka asije. Bosi, unaongeaje hivyo kwa kujiamini? Vipi kama akitoroka? Atoroke. Ila hata akitoroka atarudi tu. Maana eneo hili hawezi kabisa akatoka. Moses alitikisa kichwa na kuona kweli hii ndoa sio ndoa jamani. Mume hayupo hata romantic kabisa. Yupo yupo tu kama gari bovu. Salim aliingia chumbani kwake tofauti na alipokuwa mwanzo yeye na Sauram. Chumba chake ni cha kipekee. Yaani kwanza ukiingia unakutana na mtutu wa bunduki huo, yani umetulia. Kisha picha yake ya kutisha, sijui alipiga akiwa gizani. Kisha kitanda. Yaani chumba chake kimejaa weusi kama mtu ambaye anaishi kuzimu. Mashuka yaliyotandikwa ni meusi, wallpaper za ukutani ni nyeusi kwa zambarau. Milango ni ya dark blue. Anapenda vitu vyeusi vyeusi, hata mavazi yake ni meusi, hadi sabuni anayoogea msikilizaji. Alafu yeye sio mweusi, ni brown color. Alioga ila maji sio meusi. Akamaliza akatoka na taulo jeupe. Katika vitu vyote taulo tu ndo jeupe. Basi akaelekea kwenye chumba cha kubadilisha mavazi. Yaani huko kuna suti za rangi tatu tu. Kuna dark blue, kuna nyeusi na zambarau ambayo inaelekea kuwa nyeusi kabisa. Na viatu ni hivyo hivyo. Alivaa kisha akatoka akiwa full prepared. Alitoka huko chumbani akachukua funguo ya gari na kuongoza njia. Akakutana na Moses ambaye akiwa kwenye full damu ya mzee. Basi wakaongoza hadi kwenye parking ya magari, waliingia kwenye gari moja kali na kutoka. Geti ilikuwa wazi, maana Sauram alikuwa kakaa katikati ya geti na hajainuka. Walimpita kabisa, yani bila hata kumsemesha, au tazani hawajamuona. Salim alikuwa na roho ngumu kweli kweli. Wakati huo yeye ndo dereva. Moses akajua labda mbele kidogo watasimama hata aongee naye amwambie aende ndani, ila we mambo yalikuwa ni tofauti. Sauram aliliona hilo, moyo ukabaki kumuuma sana, akiwa na mawazo mengi sana kichwani. Yaani mtu alisema anampenda sio muda, ila tayari kwa sasa anampita kama kituo cha polisi. Bosi, umempita hivi hivi? Kwani shida yako nini? Nimweke kwenye mfuko wa suruali, utaridhika? Sawa bosi, yaishe. Wanawake wapo hivyo, ukimchekea kidogo tu anaanza kukuendesha. Basi msikilizaji, majira yalisogea. Sauram akiwa kakaa pale pale na kuona ndoto yake sasa aliyokuwa akiiota imepotea kabisa. Haitakaa itokee kabisa, maana sio rahisi kumkwepa Salim.
Na vipi kuhusu wadogo zake ambao aliwaahidi kuwatafutia nyumba waishi pamoja huku akiwasomesha, ahakikishe walau wanapata kazi waje kumlea yeye. Na ndoto yao ya kumshuhudia akiolewa na shemeji mwema atakayempenda kwa dhati imepotea. Yaani imepotea hivyo hivyo kweli? Basi Saulam aliona sasa huu ujinga vipi? Kwa nini waze sana wakati mlango huu hapo upo wazi? Alianza safari mdogo mdogo akijua kabisa walinzi hawamuoni. Alikimbia taratibu akatokomea porini, akijaribu kutafuta njia ya kutokea barabara ya pili ili huku asifuatiliwe. Hatimaye alifika barabarani na kuanza kuyasubiri magari ambayo yatapita eneo lile ili apate lifti aondoke. Akiwa barabarani muda ulisogea, bado hajapata gari yoyote. Alitembea na kutembea, ila hakuna gari ambayo ilitokea mbele yake. Alianza kuwaza na kuwazua mambo mengi sana kichwani mwake, akikumbuka namna ambavyo wenzake wameondoka kwenye magari, huku yeye akiwaita na kuwapigia kelele wasimwache, ila hakuna aliyesikia. Ina maana wameniacha vipi? Au Salim kawaambia nini? Mbona hakutaka kujua nataka nini mimi? Kulikuwa na sababu gani za wao kuniacha mwenyewe? Alikuwa akijiuliza maswali 50 kidogo kichwani. Alisogea shambani akachimba viazi viwili vya hapo na kisha akasogea kisimani na kuchota maji. Alikunywa kwa kujilazimisha, maana yalikuwa ni maji ya chumvi. Wadogo zangu, sijui atakuwa na hali gani huko jamani bila mimi. Tena wakimuona babu afu mimi wasinione. Alikuwa akiwaza, yani sana sana alikuwa akiwawaza sana wadogo zake, bila kujua wenzio wanakula zao bata baada ya kufuatwa shule. Dereva aliwapitisha eneo la watoto la kuchezea. Huko walipata kila walichokitaka kama alivyokuwa ameagiza Salim kuwa wasinyimwe chochote. Basi walikuwa na furaha huku wakimfikiria dada yao huko furaha atakayokuwa nayo baada ya kuwaona. Walichoka kucheza na kumwambia dereva ambaye walianza kumuita anko awarejeshe nyumbani, wana homework. Basi safari ilianza kurudi nyumbani na kama ilivyo kawaida kwamba wanakaa nje ya mji kidogo. Kwa hiyo safari yao ilichukua muda mrefu. Saulam alishangaa sana mazingira yale, kuanzia ameanza kutembea hajaona gari yoyote wala pikipiki. Hata mbwa ambaye anakatiza. Inashangaza sana. Inawezekanaje Salim aje aishi huku mwenyewe na kwa nini ana watu wengi hivyo kama vibaraka wake, hata kama ni utajiri sio kiasi hiki. Kijana mdogo kama yule anamiliki utajiri wote huo peke yake na hana hata wazazi. Au aliwatoa kafara? Maana siku yenyewe anamuuliza alimnyonga shingoni. Mtu huwezi kuwa na utajiri wote huu ukiwa mdogo hivi. Hata kama angekuwa tajiri huyu jamani. Ni mdogo bado huyu Salim, kuwa na utajiri mkubwa kiasi hiki haiwezekani. Hapa lazima kuna jambo. Huenda hata aliwatoa wazazi wake kafara huyu. Au ni jini. Maana haiwezekani, ile dawa inamzimisha mtu masaa ya kutosha. Yeye hata matatu hayajaisha tayari kishaamka na kuwatokea. Saulam alizidi kumjengea Salim fikra mbaya huku akizidi kutembea. Mwisho aliona hapa sasa atatembea hadi jua litazama. Aliwaza apite njia ya porini angalau huku atapata hata vijiji vya karibu. Maana lile shamba la viazi na kisima ni ishara kabisa kwamba kuna watu ambao wanaishi karibu. Aliingia msituni ili atafute vinjia njia apate kijiji chochote apate msaada. Hadi kuna kucha atakuwa ashajua cha kufanya. Watoto walirejeshwa nyumbani kupitia njia ambayo Saulam sio kama sekunde 30 aliipa mgongo barabara hiyo, ndio muda ambao wadogo zake walipitishwa. Basi Saulam kwa mbali alisikia mungurumo wa gari, akataka atoke, akajue kama ni msaada, na muda huo huo pia Salim ndo alikuwa akirejea kutoka kazini. Saulam anafika tu barabarani na gari ya Salim inatokea kwa mbali. Alisimama mbele kama sekunde kadhaa ndo akagundua kuwa ni gari ya Salim. Haraka alikata kona kulifata pori. Salim na Moses waliona kabisa kwamba ni mtu kakata kona kuingia porini. Ni mke wangu kichaa huyo. Salim aliongea na kushuka kwenye gari huku akimwambia Moses aondoke. Yaani aondoke na gari afu atakuja na Saulam. Saulam alijitahidi kukimbia akikifuata kijinjia kidogo kidogo ambacho kilichopo porini huku akijua kabisa kwamba Salim anamfuatilia, sasa hatakiwi kumnasa. Kama kusingekuwa na hatari ningekuacha tu mwenyewe, ila shida msitu huu ni wa maharamia, hakuna binadamu mwenye roho safi anaishi huko. Salim aliingia msituni akijua kabisa lazima atampata, ila atampata kwa tabu sana. Saulam alizidisha mbio akitafuta msaada. Kwa mbele aliona nyumba moja ambayo ilitelekezwa, ila ilionekana kwa muonekano wake lazima ilikuwa kali hapo kabla. Alisogea ili aifikie angalau aweze kujistiri akijua hakuna mtu mle ndani. Ila kabla hajaifikia alimuona mwanaume aliyevalia kismart smart kabisa akitokea ndani akiwa anaangalia saa yake mkononi. Saulam akapiga hesabu za haraka haraka akajua kabisa hapa lazima Salim atakuwa akamkaribia. Akaona sasa hawa ndo msaada wangu.
Alijongea hadi mbele ya wanaume wale huku akijua atapata msaada bila hata kujiuliza imekuwaje mtu akawa msafi vile alafu atoke porini. Sauram alijitokeza mbele yake na alipotokea tu mwanaume yule akamuona. Kuna kijana alileta mwili kutokea ndani ukiwa umechakaa damu kuashiria kwamba huko ndani amefanyika mauaji. Sauram alipigwa na butwaa akiwa hajui afanye nini. Kwa mara ya kwanza anaona mtu akiwa kacharazwa mapanga huku damu zikimiminika. Na hapo ndo alitokea Salim akaona tukio lililopo mbele yake, akashindwa kusogea. Akatulia kwanza akiwa kabana nyuma ya mti. Kazikeni huko. Mwanaume mwenye suti alionekana msafi alitoa mzigo kwa vijana wawili ambao walikuwa wamebeba mwili wa mtu huku akimwangalia Sauram. Sauram uoga ulimjia, akaiona sasa kuzimu yake mbele yake. Mwanaume yule alianza kumsogelea akiwa ameduaa kwa namna alivyo mrembo. Afu anaonekana tu kwenye hilo pori, ni ngumu sana kuaminika. Binti mabalaa huyu, hawezi kutulia kama mtoto wa kike. Kazi yake kushadadia mambo ya kiume. Sasa hapo kafata nini? Salim alijiongelea. Mrembo kama wewe, mtoto laini ambaye sijawahi kumuona maishani mwangu, umetokea wapi katika hili pori? Mbona sio sawa wewe kuwa hapa? Yule jamaa bwana alimsogelea zaidi na kuanza kumsemesha. Oh, usiniguse tafadhali, usiniguse. Sauram aliongea hivyo. Kuna kijana alitokea ndani ya nyumba ile akihitaji kumuuliza swali bosi wake akianza na neno bosi. Ila mwanaume yule alinyoosha bunduki yake na kumpiga risasi kuonesha hataki usumbufu akiwa na kazi nyingine. Sauram uoga ulimjaa, akajikuta anapiga kelele za kufa raia. We mrembo, kuwa mtulivu. We ni tunda zuri sana ambalo linachanua wakati wa kiangazi. Umekuja kunituliza nikiwa na machungu. Salim hata kujitingisha hakuweza, alitaka aone hapo Sauram atafanya nini. Naomba uniache tafadhali, niache. Mimi sio mwanamke wa kawaida. Mimi ni mchawi. Sauram alijitetea na kumfanya Salim alipo acheke. Tena alicheka ile mbaya, ila hakutoa sauti. Mchawi tu, hata majini na miliki mimi. Alipoongea hivyo Sauram akashtuka na kumwangalia, ila haikuwa sababu ya yule kijana kuacha kumgusagusa, kitu ambacho kilimkera sana Sauram. Tafadhali niache. Mimi ni mke wa mtu, nimeolewa. Nakuomba niache. Alipomwambia hivyo Salim alipagawa kuona Sauram anajiita mke wa mtu wakati kamkimbia mume wake. Akaona acha sasa ajitokeze, maana hata yeye anatambulika. Kijana yule alishtuka baada ya risasi kupigwa juu. Hapo ndo kila mmoja alipagawa. Sauram ndo aliishiwa pozi pale ambapo alipomuona Salim, akasahau kama alimkimbia yeye mwenyewe, akarudi kwake na kukaa nyuma yake. Mbona umekuja kwangu? Endelea kukimbia. Wewe si hutaki kuishi na mimi? Sauram hakuwa na neno zaidi ya machozi kumtoka na kujiona mwenye gundu. Huko ndani walitoka vijana karibu watano, ukiachana na wale ambao walienda kuzika mwili. Salim na yule kijana aliyevaa suti aliyepo smart smart waliangaliana kama wanajuana. Umefuata nini huko Salim? Ina maana hujui kama hili ni chaka langu? Kwa nini umeniingilia? Kijana yule alihoji. Ah, mimi sijakufuata wewe wala sina kazi na wewe. Isipokuwa nilifuata ua langu. Salim alimshika mkono Sauram aondoke naye, huku Sauram akishangaa kuona watu wale wanajuana. Unataka kusema Salim umeoa? Umeanzaje kuoa? Na huo sio utaratibu wa dunia yetu. Kwa hiyo mnataka mimi niwatinye kwa kila jambo, si ndio? Tena ukitoka hapo ukiwa hai, mwambie bosi wako asinizoee, kila mmoja afanye mambo yake. Salim alimshika Sauram mkono na kuendelea kutembea, ila yule kijana alinyoosha bastola yake kwa hasira kumlenga Salim. Salim aligeuka kama alijua na kuielekezea bastola moja kwa moja kwenye kichwa cha yule kijana, huku akikwepa risasi. Sauram alishtuka na kuanza kulia akiwa hajui anatakiwa afanye nini. Wale vijana walipoona bosi wao anashambuliwa wakaanza mashambulizi na wao. Salim alikuwa vizuri kwenye kukwepa risasi, kitu ambacho kilizidi kumshangaza Sauram kwa jinsi alivyokuwa anaua watu bila hata kufikiria. Yaani mtu haoni tabu kutoa uhai wa mtu. Hapana, hapana, hapana. Sauram alipiga kelele mara tatu akiomba anayoyaona asiyaone kabisa, ila haikuwa hivyo. Bado alizidi kuwaona wanavyotupiana risasi. Bastola ya kwanza ya Salim iliishiwa risasi. Akapeleka mikono yake mgongoni na kuchomoka na bastola zingine mbili. Mikono yote alijikuta akiwashushia vijana wa mpinzani wake karibu wote, wakabaki wawili tu. Niambie James, bado unahitaji mechi na mimi? Salim alihoji. Salim, hata ufanye nini, huwezi kuondoka hapo ukiwa hai. Haiwezekani uwe msaliti kwetu afu tukunyamazie.
James aliongea na kumlenga Salim bastola huku akifyatua risasi. Salim hakutaka kumuua, ila alikwepa risasi ikaenda pembeni. Lengo la Salim ni James aishiwe risasi ili vita iishe. James aligundua hilo na alikuwa na chuki kubwa sana na Salim bila sababu. Aliamua kumnyoshea bastola Sauram ambaye alikuwa akachanganyikiwa na vita iliyopo mbele yake. Hapo ndo Salim alivurugwa na kuwahi kumtoa Sauram akaruka naye pembeni. James akaachia risasi nyingi, ila mara hii risasi ziliisha. Ndipo walitokea vijana waliokuwa wameenda kuzika, wakashangaa kukuta wenzao wamekufa vifo vibaya sana na kuona bosi wao anaenda kufa. Haraka wakachomoa bastola zao na kumlenga Salim. Ila Salim aliwamalizia, akabaki na James peke yake. Wewe bado mtoto mdogo sana. Nenda kajipange kwanza. James alijawa na hasira sana, aliingia ndani akatoka na panga imejaa midamu kweli kweli. Basi akaja mbio kwa Salim, ila Salim alimwahi akamgeuza na kumpitisha panga shingoni kama anachinja kuku. Tukio hilo lilimfanya Saula mwazimie kabisa, maana hakuwahi kuona wala kutarajia ataona kitu kama hicho. Sipendi watoto wabishi mimi. Yaani mtu unamuelewesha hakuelewi. Mimi sitaki kuua jamani. Nimeoa jana tu. Ah, mke wangu mwenyewe muoga. Alimbeba Sauram na kuondoka naye akiwa kazimia kutokea pale. Ni usiku sasa, Sauram akiwa kalala chumbani kwake, sio kulala ni kuzimia. Huku Salim akizidi kuwafundisha watoto homework na kuhakikisha kwamba wamejibu sawa sawa. Kama ujuavyo watoto wana maswali sana. Akaanza Salama. Asa shemeji, mbona dada sasa hivi hatoki chumbani kwake? Na sio kawaida yake. Au kwa sababu hapa kuna wanaume wengi? Hapana. Amepumzika tu, amechoka na harusi. Harusi? Dada hawezi kuchoka na harusi, ameshafanya harusi nyingi sana. Harusi moja haiwezi kumchosha. Aliongea Abu na kusababisha Salim achukie, ila akavunga tu. Hapana, si mnajua kipindi kile yeye alikuwa mazoezini. Ila sasa hivi ni harusi ya kweli kweli. Kwa hiyo lazima achoke. Hapana shemeji, mimi najua dada anaogopa kwa sababu hapa kuna wanaume wengi. Sasa kwa nini wale wajomba wao muda wote wamesimama tu? Salim hakuwa na jinsi zaidi ya kujibu kila swali. Huku chumbani Saula alishtuka baada ya kuvuta kumbukumbu za mauaji ambayo yalijitokeza mbele yake leo. Hasa tukio la kuona damu ya mtu aliyekatwakatwa. Mbaya zaidi ni namna Salim mume wake yeye alivyokuwa akimchinja binadamu. Alijikuta akipata kichefuchefu na kujiuliza kimetokana na nini. Hapana, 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 haiwezekani. Alianza kurusharusha vitu ovyo humo ndani. Salim akasikia. Ikabidi aweke watoto na kuwaambia wamsubiri atarudi sio muda mrefu. Haraka akawahi chumbani na kumkuta Saula mkavurugwa kweli kweli. Yaani keshavunja vioo na kuvikanyaga, huku akivuja damu miguuni na mikononi akiwa haamini kabisa kama leo kashuhudia mauaji na kashindwa kufanya chochote kile. Alijaribu hata kufunga macho yake asikumbuke alichokiona, ila ilishindikana. Salim alimsogelea. Hapo ndo ikawa hoja nyingine sasa. Maana Saula aliogopa na kuanza kurudi nyuma akiwa yupo tayari kabisa kujirusha dirishani ili Salim asimfikie. Sau, tulia. Mimi ni mume wako Salim. Sikufanyi kitu chochote ila tulia basi. Saula hakumuelewa, alihisi kama yeye ndo anaenda kuchinjwa sio muda. Akawa anamkwepa. Alifika dirishani na kufungua dirisha, ikiwezekana afe kabisa. Hapo ndo Salim akamwambia, unataka ukifa nani akuangalizia wadogo zako? Maana wako hapa. Saula alitulia na kugeuka taratibu kumwangalia Salim anachokisema kama ni kweli. Jiweke sawa kaone, maana hawatovumilia kukuona katika hali hiyo. Saula alirejea kwenye ufahamu wake na kujiweka sawa akiwa haamini alichoambiwa. Alioga na kuvaa kisha akajiweka safi kabisa. Alitoka chumbani na kukuta Salim kasimama nje ya mlango wake, kumaanisha hakutaka kumuona. Sawa alimwangalia Salim, akamuonesha njia waelekea walipo watoto. Saula alikuwa hamuamini Salim, ila alifuata nyuki yale asali. Basi walifika hadi kwenye chumba ambacho walikuwepo wadogo zake. Aliwaona wako vizuri tu, tena wanaandika. Walipomuona walitupa kila kitu huko na kuinuka kumkumbatia dada yao Sau. Basi aliwakumbatia huku akiwapiga mabusu mengi mpaka machozi kwa wadogo zake yalikuwa yakimdondoka. Asa mbona alia dada? Au kutaka tuje hapa? Hamna wadogo zangu. Hamna. Nawapenda sana. Hata kama nikitaka kufa, nitamwambia Israeli aniache kwanza ili niwakuze kwanza nyie. Aliongea huku akiwabusu mabusu mengi mengi sana huku akilia. Shem, umeona? Nilikwambia mimi dada yetu akikaa mbali kidogo na sisi kawaida yake tu, akituona lazima alie kama hivi. Salama aliongea vile. Sasa dada, mbona alia? Au hujala? Shemeji, kwani dada hajala?
Alikataa kula. Eti hadi muwepo nyie. Kwa sasa hivi mko wote, niwaletee chakula gani? Dada yetu akiwa karibu yetu huwa hatuli chakula chochote zaidi alichokipika yeye. Hapana, kwa sasa dada yenu hatopika chochote, atakuwa anapikiwa kwa sababu wafanyakazi wake wanafika kesho. Saura alimwangalia Salim na kuzidi kumuogopa maana alivyokuwa nje na ndani tofauti kabisa. We, dada yetu hatuwezi kukubali. Sisi tupikiwe na wafanyakazi wakati yeye yupo. Mwaya dada katupikie. Sijali, naomba niende jikoni nikapike. Sawa aliongea kistaarabu sana. Hapana, hapana, hapa ni kwako. Wewe hufai kupika. Nahitaji kuwapikia wadogo zangu kama hutojali. Salim aliona asimchanganye zaidi maana mpaka hapo tayari kashavurugwa. Basi alimuongoza njia hadi kwa Mama Mere ambaye alimuita ili ampeke jikoni. Ila ni kwa leo tu. Baada ya leo sihitaji kuona mke wangu anahangaika kupika. Salim alitoa amri. Sawa bosi, nitahakikisha hilo nieleweke. Salim alimwangalia Sawa ambaye hakutamani hata kumuona kabisa Salim usoni. Yaani alikuwa kakunja sura huyo. Salim taratibu aliondoka akiwa anaiwaza sura ya Saura alivyokuwa muoga, muda yeye anaua mtu. Nilikosea kufanya vile mbele yako. Nilifaa kuvunga kwa muda ule. Salim aliwaza na kuelekea chumbani kwake kupumzisha akili yake. Baada ya nusu saa, Sawa aliivisha chakula kwa ajili ya watu wote. Alichukua hotpot akajaza chakula na kubeba hotpot moja baada ya jingine. Akafikisha mezani na kutoka nje kwenda kuwaita waje wapate chakula. Hakuna mlinzi aliyejitingisha kutoka nje eti kuja kula. Akarudia tena. Nimesema chakula kipo mezani na asipokuja mtu kula nitawasemea vibaya kwa bosi wenu mfukuzwe kazi. Waliposikia jina la bosi likitamkwa, kila mtu alifika haraka ndani na kupakua chakula kwenye sahani kisha akatoka nacho nje baada ya kupakuliwa. Sawa aliwaambia wakimaliza kula warejeshe vyombo ndani, huku yeye akichukua chakula kiasi kwenye hotpot na kuingia nacho chumbani kwa wadogo zake. Aliwakuta wakicheza mziki tayari wameshamaliza kuandika. Ndo nini hiki? Ndo nini? Special dance kwa ajili ya mahafali ya kuaga darasa la 7 dada. Usikose kuja na shemeji hiyo siku. Salama aliongea. Nachukia mkimuita hivyo. Sawa aliropoka. Tukimuita hivyo nani? Ah, hamna bana. Kaeni kwa kutulia hapo tupate msosi wa dogo zangu. Alikula na wadogo zake huku akiwaangalia namna walivyokuwa wakimfurahia na kumsifia wanavyomtaka shemeji yao. Wakamuonesha na chumba chao cha mavazi huku akijidai kuwa shemeji yao ni bora zaidi kwa sababu hayuko tayari kabisa wakose ambacho wanakihitaji. Dasau, vipi? Unajua siku hizi tunaenda shule na gari ya shemeji? Nini? Ndiyo. Na amemwambia anko dereva au anatupeleka kila siku na kuturudia. Na hiyo ni vizuri kwa sababu tunawasili shuleni kwa wakati. Nye. Kwani hapa mmekuja lini? Saula ilibidi aulize. He? Hujui? Si siku ya harusi yako? Siku ya harusi yako shemeji alitujia. Tena usiku akatuleta hapa, tukakuta kila mtu amelala. Kwa hiyo tangu ile siku mlikuwepo hapa na mimi si. Alijizuia kabla hajamaliza neno sijui. Ndipo alifika mama mkongwe na kumwambia kwamba akamwamshe Salim aje ale, wote wamekula kasoro Salim. Hapana, mimi siendi. Nenda wewe. Madam, hakuna aliyewahi kuingia chumbani kwake. Wewe ni mke wake, una haki zote. Nenda kamwamshe aje kula. Saula alitafuta visingizio kibao akiwa hataki kabisa kwenda kumwamsha Salim. Ila Salama na Abu waliinuka mbio kwenda kudai kuwa dada yao kazidi uoga. Hapana, msiende. Madam, bosi huwa ni mtu mwenye hasira sana na hajawahi kuruhusu mtu yoyote yule kuingia. Hata Moses pia hakuna leo kuingia chumbani kwake. Wazuie watoto, uende wewe hapo kamuite. Saula kwa wadogo zake bwana umwambie kitu. Aliinuka mbio kwenda kuwazuia wadogo zake isije likawakuta jambo. Tena akikumbuka namna amewahi kukabwa shingoni bila kujua sababu maalum, hawezi kabisa kukausha wadogo zake waumie. Wakati huo Salama na Abu walikuwa wameshaukaribia mlango wa Salim, wanataka kuingia. Saula haraka aliwaita na kuwasimamisha kwa kuwa yeye alikuwa akikimbia kwa kasi. Alipofika mlangoni kabla hajasimama, wadogo zake walimsukumia ndani na kufunga mlango kwa nje. Salim alikuwa kalala, ila kitendo cha Saulam kuingia tu, Salim alishtuka na kisu mkononi, akamrushia Saulam. Saulam alishtuka na kupiga kelele, ila hakuna aliyesikia. Uoga ulimjaa sana, huku Salim bado akiwa akijilaza, huku akimwangalia Saulam. Saulam alikuwa akitetemeka mpaka jasho likaanza kumchuruzika na kilio kikafata cha uoga, yani alikuwa haamini kama kisu kimempita shingoni na kuchoma mlangoni. Salim aliinuka na kumfuata pale alipokuwa amesimama huku analia. Basi Sau uoga ulimjaa, hata kumtazama hakuweza. Alibaki akitetemeka tu.
Salim alipomfikia alianza kumkagua kutokea juu hadi chini, namna alivyokuwa mrembo. Ila uoga aliokuwa nao ulimfanya Salim aangue kicheko na kumfanya Sauram azidishe kilio. Sasa ukilia uoga ndio utaisha mke wangu. Ujue wewe ni mrembo nakshi kama jina lako ambalo ulijiita. Ila sio kulia. Mwanamke mrembo hafai kulia. Salim, mimi sina amani hata kidogo. Kila kukicha nakutana na mambo mapya na kuogopa. Naomba niache, niache. Niache na ndugu zangu niondoke. Siwezi kukaa hapa na wewe. Nakosa raha. Sawa aliongea kwa uchungu huku akilia na uoga juu. Oh, kumbe unaniogopa tu. Kuniogopa tu sio kunichukia mke wangu. Vyote Salim, nakuogopa pia nakuchukia. Siwezi kuishi na wewe. Wewe ni muuaji. Na kwa macho yangu nimekushuhudia ukiua mtu na nani anaweza kusahau hilo tukio? Naomba niondoke tafadhali. Siwezi kuishi na wewe. Lakini mimi kwa sasa sikuzuii kuondoka, ila ukiondoka uondoke peke yako. Usiende kuwafanya watoto kama kigezo cha wewe kufanya maasi na kuwadhuru watu kihisia. Hivi unajua maumiza wangapi kwa kuolewa nao? Kisha ukawaacha? Sauram, na umeibia watu wangapi? Sio sawa hiyo. Mimi na wewe bora mimi. Mimi sikuwa muuaji, wewe ni muuaji. Na mimi nipo tayari kuishi na yeyote yule, ila asiyekuwa muuaji. Ndio hivyo. Kabla sijawa muuaji nilikuwa yeyote. Kwa hiyo tulia. Salim alimsogelea zaidi Sauram. Kwa uoga alifumba macho akijua labda Salim anaenda kumkisi. Ila mambo yalikuwa tofauti. Salim alichomoa kisu kutoka mlangoni kisha akakirudisha kilipokuwa. Sauram hapo ufahamu ulimrudi, ndio apate nafasi ya kuona chumba cha Salim kilivyokuwa. Yaani kinatisha bila hata kuzima taa. Sasa sijui ukizima taa ndio inakuwaje. Alishtuka baada ya kuona mtoto wa bunduki ukutani umetulia. Kisha akaangalia upande wa pili akaona kitu kama tuzo hivi karibu 6. Alijikuta anataka kujua ni tuzo za nini zile. Ila Salim alilijua hilo na kumzuia asisogee. Ishia hapo hapo. Kwanza hakuna anayeruhusiwa kuingia humu. Niambie umefuata nini? Nimekuja kukuita. Chakula tayari. Sauram alimwambia Salim, akamwangalia na kuona isiwe tabu. Aliinuka na kusogea karibu alipo Sauram. Alimsogelea zaidi usoni huku akikutanisha macho yake na ya Sauram. Sauram alikuwa akiogopa, hivyo hakuweza hata kutuliza macho. Ila nikwambie kitu, wewe ni mrembo sana mke wangu. Na kingine bado ni bikra. Kwa kukuangalia tu, wewe bado ni bikra. Unikome. Sauram aliropoka na kuziba mdomo baada ya kujishtukia kuwa amefanya makosa makubwa kumwambia hivyo Salim. Ila Salim hakujali zaidi ya kucheka tu na kumjibu. Sawa, nimekukoma mke wangu, ila itabidi nitoe huo uzio wako ili utambulike kama mke wangu kabisa. Sio mtu tu kama kaka na dada. Sauram aliona Salim anaongea ujinga, akavuta mlango atoke nje, ila mlango ulifungwa kwa nje. Salim akamwangalia tu. Alichokifanya alimshika mkono na kuingia naye kwenye chumba cha kubadili mavazi. Huko Sauram alishtuka kuona mibunduki ya kutosha, ila hakuweza kuuliza hata swali moja, maana alikuwa akimfuata Salim. Kuna sehemu alifika Salim akasukuma kabati la nguo yake pembeni. Chini kulikuwa na uwazi. Akaanza kushuka ngazi huku Sauram anaogopa, yani alikuwa haelewi mbona mambo yapo hivi. Salim akaona sasa hapa wanachelewa tu. Alimvuta na kumbeba wakatoka. Kadri walivyokuwa wanatembea ndo ngazi zilikuwa zikijitengeneza kiautomatic na kufanya wapite bila tabu. Ila wanapotoka ngazi zinajifunga. Mimi sio mtu wa kawaida Sauram. Ndio maana kwangu kuna walinzi wengi, wanaume wengi, kwa sababu tu nina maadui wengi. Na hii njia hakuna kwenye hii nyumba ambaye anaitambua zaidi ya wewe peke yako leo kuitambua. Hata ikitokea siku hapa pamevamiwa, najua huna nguvu wala ujanja. Beba wadogo zako, ingia nao chumbani kwangu moja kwa moja, kama nilivyofanya pita nao hapa. Ila kumbuka na hakikisha usisahau kubeba kitu ambacho unahisi utahitaji kurudia hapa. Huu mlango unafunguka mara moja tu na haujirudii. Na ukinyosha njia moja kwa moja unatokea barabarani, barabara ya rami, tena mjini kabisa, katikati kabisa. Na huko utachukua usafiri moja kwa moja uende unapopataka. Sauram aliona mbona sasa ni babu kubwa. Maana hapo atakuwa kapata njia nzuri ya kutorokea. Siku akiwa Salim hayupo, atabeba wadogo zake na kupita hapo hapo. Kisha ataondoka zake na asiwahi kukutana na Salim hata kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hapa tunaelekea mjini na sio kwenda kula. Sauram alioji, tulia na unifate. Basi ngazi ziliendelea kutoka, ila alikata kona na kusababisha ukuta kujiachia, kuashiria kwamba ni mlango wa kiautomatic, yani lifti.
Hapo sasa Sauram ndo alishangaa maajabu ya nyumba ile. Wakiwa kwenye lifti haikuchukua muda walitokea juu, yaani kwenye mlango wa chumba cha Salim kwa nje kabisa. Hapo Salim alifungua mlango na kumwambia Sauram atangulie, yeye anakuja. Sauram alibaki haelewi nini ambacho kinaendelea. Ina maana Salim ni nani? Mbona haeleweki? Akiwa bado anajiojoji, Salim alitoka nje na kufunga mlango wake kisha akamwambia waongozane kwenda kupata chakula. Sauram hakuwa na namna zaidi ya kumfuata. Walifika sebreni, Salim akakaa akisubiri labda aandaliwe chakula na yule mama mkongwe. Ila mambo yalikuwa ni tofauti. Maana Sawa aliinuka na kwenda kuleta chakula kisha akamwandalia Salim. Kitu hicho Salim hakukipenda. Alimuita yule mama kwa hasira na kuanza kumgombeza. Unawezaje kumwacha mke wangu afanye kazi? Ina maana umesahau majukumu yako ni yapi? Kwani una matatizo kwenye kichwa chako? Salim aliongea kwa hasira sana, huku mama yule akiwa kimya, ila Sauram aliingilia kati. Inatosha, inatosha. Mimi ndo nimemzuia asikuandalie. Nimeamua niandae mwenyewe kwa sababu mimi ndo mkeo. Na wewe elewa, kuanzia sasa huwa sipendi mtu anikatize ninapozungumza. Si unaelewa? Unaandaaje chakula ili hali wewe ndio mama mwenye nyumba humu ndani? Mama yule aliona isiwe tabu. Alipiga magoti chini na kuanza kumuomba Salim msamaha kwa alichokikosea. Maana hakutarajia kumletea matatizo mama mwenye nyumba yake. Usiniombe mimi msamaha, muombe mke wangu. Yeye ndio umemkosea. Hivi unathubutu vipi kumfanyisha kazi? Salim, hapana. Siwezi kuruhusu kufanyiwa hivyo na mtu mzima. Hivi nakubalije mtu ambaye ana uwezo wa kumzaa mama yangu kunipigia mimi magoti? Hujui kama ni laana? Kaa kimya na usiniingilie. Haraka sana muombe msamaha. Mama yule alimgeukia Sauram na kupiga goti akiwa akakunja mikono yake akiomba samahani kwa makosa ambayo hayapo. Sawa aliona sasa huo ni udhalilishaji uliokithiri. Hivyo na yeye pia alipiga goti akiomba samahani kwa mama yule. Ndio nini kunafanya? Hivi uelewi kama unanidhalilisha kumpigia magoti mtumishi wako? Hapana Salim. Mimi ni yatima, sina mama. Ila kama angekuwa hai, nisingevumilia kuona akidhalilishwa namna hii. Wewe kama hujapenda chakula basi usile, ila kisiwe kigezo cha wewe kumnyanyapaa mtu. Wakati huo Moses aliingia ndani pamoja na mjomba wake Salim akiwa na mke wake. Walishtuka sana kukuta ile situation pale. Haya, Sauram, inuka, inatosha. Sitaki uendelee kupiga goti hapo. Salim alimwambia Sauram, ila Sauram hakuelewa. Alihitaji kwanza Salim amuombe msamaha yule mama, yeye ndo atainuka. Nini Sauram? Yaani muombe msamaha mfanyakazi wangu mwenyewe? Ndiyo bosi. Kama ukiniona mimi ni mkeo nisikilize kwa hili, walau hata kidogo tu, muombe samahani. Huyu ni kama mama kwako kwa sababu yeye anajua kula yako. Na kama laiti angekuwa na kinyongo na wewe, angeshakuwekea hata sumu kwenye chakula chako. Ila mama wa watu anakuchukulia kama mwanae. We binti, unatafuta kifo chako. Unathubutu vipi kumfanyisha udhalilishaji huo Salim? Salim hawezi kufanya hivyo hata kidogo. Ilikuwa zamani kabla hajanioa, lakini sasa kanioa, mambo yamebadilika. Salim, naomba omba msamaha. Omba msamaha kama kweli ulinioa kwa dhati. Salim alikasirika, ila mjomba wake alimpa ishara afanye hivyo wala asisite. Salim alimkunjia sura mjomba wake, ila mwisho aliinama chini na kuinuka. Mama wa watu aliyekuwa akilia kwa uchungu baada ya kumuona Sauram akimpigania kitu ambacho hajai kabisa kufanyiwa maishani mwake. Salim alimwambia kwa mdomo tu nisamee Sau. Salim alimwambia kwa mdomo tu nisamee. Sau alitabasamu na kuinuka alipokuwa amepiga magoti. Bosi, niwie radhi, naomba nikuandalie chakula. Sau alimkata jicho Salim. Salim akajibu kuwa hapana, ataniandalia mke wangu, wewe andalie wageni. Mama yule aliondoka na kumwacha Sauram akiwa na mumewe. Kidogo Sauram alitabasamu huku Salim akiondoka kwa hasira kuelekea chumbani kwake. Wakati huo Sauram aligeuka kuwakaribisha wageni, japo Moses hakuwa miongoni mwao. Mjomba wake Salim alimsogelea Sauram na kuanza kupapasa nywele zake huku akimwambia, siku nimekuona tu nilifahamu wewe ni binti wa aina gani. Nashukuru sana kuja kwenye maisha ya kijana wangu Salim. Na imani kupitia wewe atauona mwanga. Sawa alibaki akitabasamu na kukunja goti kidogo akiwasalimia. Basi waliitikia, ila anti hakupendezwa kabisa na Sauram. Alijikuta akimchukia bila sababu za msingi, japo alivunga asijulikane. Sauram alichukua chakula na kurudi nacho jikoni, akapasha kwenye oven kisha akaelekea chumbani kwa Salim. Mara hii mlango haukufunguka, aliita na kuita lakini wapi. Mwisho alikaa hapo hapo. Salim hakujua kama mlangoni kuna mtu, alijikuta akifungua, ndo sawa akanyanyuka na kutaka kuingia ndani. Ila Salim alitoka na kumshika mkono, wakaongozana msobe msobe mpaka chumbani kwa Sauram. Kwani kuna nini?
Salim hakujibu zaidi ya kuchukua chakula na kukaa akaanza kula. Alipomaliza alimsogelea Sauram ambaye alianza kumuogopa. Alikuwa kajitanda kijitandio kichwani. Sauram akiwa haelewi ambacho kinapikwa kichwani kwa Salim, alimshika mkono Salim akamkata jicho. Sauram akamwachia. Salim akamkumbatia Sauram. Ghafla kabla hajakaa sawa, tayari zipu za gauni lake zilikuwa zishafunguliwa na kumchanganya zaidi. Ilibidi aulize baada ya uvumilivu kumshinda. Salim, unataka kufanya nini? Nafanya kile ambacho mume anatakiwa afanye. Wewe si umejinadi kule chini mimi ni mume wako? Kwa hiyo tulia nikufanyie kile ambacho unastahili kufanyiwa kama mume wako. Si unaelewa? Salim alimjibu huku akishusha taratibu nguo ya Sauram chini. Msikilizaji, unahisi nini kitafuata hapo? Tukutane katika sehemu ya tatu ambayo itatupatia majibu. Sehemu ya tatu tutaipata hapa hapa Simulizi Mix, na huu ni mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Ndoa ya Mafia. Tukutane tena wakati mwingine katika sehemu ya tatu, na kukumbusha tu mtunzi na mwandishi wa simulizi hii nzuri anaitwa Sumaiya Mwendo, na unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0742263453. Na hii ni Simulizi Mix ambapo unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0677062012. Asante.